Kuna kitu ambacho ni muhimu nataka nikizungumze, na ufuate video hii mpaka mwisho na itakubariki sana. Mara nyingi sana mwanadamu ama mtu anapojaribu kufanya kitu akishindwa, ama kile kitu kikishindwa kufaulu, mara nyingi sana huwa unazoea kukata tamaa na kuachia mbali, lakini Mungu huwa anazoea kupitia ile ile njia ambayo ulishindwa ndani. Ndio Mungu huwa anapitia kukurejeshea kenye ulipoteza ama kukurejeshea kenye unatafuta kwa ile ile njia. Mfano, Biblia inasema ya kwamba Adamu wa kwanza alileta zambi ama aliingiza laana kwa dunia mzima, na kwa mlango ambao shetani alipitia ilikuwa ni kwa mlango wa mwanamke Hawa, na kwa mlango wa mwanamke Hawa Biblia inasema ya kwamba laana ikaingia na dunia nzima ikalaaniwa. Leo kama mwanadamu anaweza kukufa, na leo kama mwanaume anaweza kutafuta kwa jasho, na leo kama mwanamke anaweza kuzaa kwa uchungu, ilikuwa ni njia ya mwanamke ambayo shetani alipitia ndani, ilikuwa ni mlango ambao shetani alipitia ndani. Oh, lakini kinachonibariki ni hiki, ile ile njia ambayo shetani alipitia kuleta laana kwa dunia mzima, ndio ile ile njia Mungu akaitumia kwa kitabu ya Luka. Maandiko yanasema kwamba malaika akashukia Maria akamsalimu, na alipomsalimia Maria, maandiko yangu nasema kwamba malaika akamwambia Maria ya kwamba utazaa mtoto, na huyo mtoto atakuwa ni baraka kwa dunia, huyo mtoto atakuwa ni mfalme, huyo mtoto atakuja kukomboa dunia. Oh, maandiko yanasema mkitabu ya Mwanzo nyoka alikuja akadanganya Hawa, lakini mkitabu ya Luka malaika hakukuja kudanganya Maria, lakini malaika alikuja kuambia Maria ya kwamba umebarikiwa na utachukua mimba na utazaa mtoto, na ule mtoto hatakomboa ulimwengu. Nataka nikwambie hivi, kuna njia ambayo ulishindwa ndani, lakini nataka nikwambie hivi, ile ile njia ndio yenye Mungu atapitia kukubariki, ile ile njia ndio yenye Mungu atapitia kukuinua, ile ile njia ndio yenye Mungu ataitumia kuweza kukupeleka kwa viwango ambavyo si vya kawaida. Usivunjike moyo ama usikate tamaa, maana ile ile njia ndio Mungu ataitumia. C'est la même chemin ndio yenye Mungu atatumia kukubariki. Maandiko yanasema ya kwamba kwa muti ambako shetani alidanganya Hawa na mwanamke akachukua tunda, na kwa ile ile muti Goligota ndio kwenye Yesu aliweza kukomboa mwanadamu. Nataka niambie mtu mmoja kwamba hivi, ile ile njia ndio Mungu ataitumia kukubariki, ile ile njia ndio Mungu atatumia kukuheshimisha, ile ile njia. Kuna garso alikukataa, Mungu ataleta garso mwingine wa heshima mwenye atafanya mariage na wewe. Kuna fia alikukataa, Mungu atatumia ile ile njia kuleta fia mwingine ili uweze kufanya mariage naye. Kuna kazi ambayo ilikupotea, Mungu atatumia ingine kazi, ama Mungu atatengeneza connection nyingine kukupatia kazi nyingine ili iweze kukuheshimisha. Mungu akubariki na kutendee mema, na Mungu atumie ile ile njia kukausha vidonda vya moyo wako. Yes, shalom. Utakapofuata video hii mpaka mwisho, Mungu atumie ile ile njia na kutende mema. Amen.